Mambo, uko poa eh? Yeah. So we meet again. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo yametrend ndani ya wiki mbili hizi, na I thought wewe follower wangu unastahili kuyaelewa kwa undani nini kinaendelea, ili ukienda kucomment uwe unajua una comment nini hasa. Kitu cha kwanza ambacho nataka tukiongelee ni kuhusu lecturer wa UDOM. Nafikiri umesikia, umeona wanaharakati na Chadema pamoja na baadhi ya waadhiri ambao wanatishia kuanzisha mgomo, yani lecturers wanatishia watagoma kufundisha. Ehe. Kwa hiyo najua hilo umelisikia. Lakini sasa in case you're wondering, kwani huyu lecturer alikamatwa kwenye mazingira gani? Alifanya kitu gani? Hizi kelele kelele zote zinatokea kwa sababu gani? Niko hapa kwa ajili ya kukwambia hayo. Bwana, lecturer anashikiliwa kwa makosa mawili. La kwanza ni ugaidi na la pili ni uhujumu uchumi. Hiyo ni kwa mujibu ya upande wa mashtaka, yani waliomkamata wanadai kwamba hayo ndiyo makosa ambayo ameyatekeleza. Sasa ugaidi ni nini na uhujumu uchumi ni nini? Nitakupa tafsiri na nitakupa vitendo ambavyo vinaweza vikakuingiza kwenye kundi la watu wanaotekeleza makosa hayo mawili, kwa sababu kutoka mwaka jana tumegundua ya kwamba watu walikuwa wakipostiwa mtu fulani hapo wakaandikiwa huyu ni mhaini eti, watu walikuwa wana sympathize kwa sababu hawajui vitendo vya kihaini ni nini. Ndio maana wale watu wanapokuwa wanafanya hivyo vitendo mnakuwa hamuoni, ila watakaposhikiliwa na kupewa mashtaka yao ndo hapo mnapopanic, mnasema uhaini jamani, mtu alikuwa anafanya hivi tu. Ehe, ngoja leo sasa tumalize utata. Ugaidi na uhujumu uchumi. Ugaidi ni kosa linalohusisha vitendo ambavyo vinalenga kuleta hofu kwa jamii au umma ili kuilazimisha serikali au taasisi ifanye jambo fulani au isifanye jambo fulani. Kwa maana hiyo, kama umewahi kufanya chochote ili kuilazimisha serikali ifanye jambo fulani au isifanye jambo fulani, wewe umewahi kufanya ugaidi. Lakini pia ugaidi unahusisha kufanya vitendo ambavyo vinaleta hofu na taharuki kwenye jamii ili kuilazimisha serikali kufanya jambo fulani. Kwa hiyo kama umewahi kuzua taharuki kwa kutengeneza taarifa ya uongo, kwa kujaribu kuwatrick watu wapate panic attack, wewe ni gaidi. Ni vile tu hujawahi kukamatwa. Lakini pia ugaidi unahusisha vitendo ambavyo vinahatarisha usalama wa taifa. Mfano, watu wanasafiri, wewe unaenda kutegesha mitego kwa makusudi watu wapate ajali. Wewe ni gaidi. Na kwenye vitendo vidogo vidogo sasa, ugaidi unahusisha kwenye kupanga. Yaani hata kama wewe ukwenda kufanya hivyo vitu, ila kama ulishiriki kuvipanga, ulijadili, wewe pia unaingia humo kwenye hilo kosa. Lakini pia ugaidi unahusisha kuchukua silaha kwenda kuwatishia wananchi au raia wa kawaida ili uweze kuwatia hofu, ili wao wakipata hofu waipelekeshe serikali yao ifanye au isifanye jambo fulani. Wewe umewahi kufanya ugaidi. Kama umewahi kufanya malipuzi ya mabomu na vitu vingine vya kulipua ili mradi watu wapate hofu, waogope, ili uipelekeshe serikali ifanye jambo fulani, wewe ni gaidi. Lakini pia kama umewahi kuharibu, kuchoma miundombinu ya umma kwa makusudi ili uipelekeshe serikali kufanya jambo fulani au kuto kufanya jambo fulani, wewe ni gaidi. Kwa hiyo shukuru tu Mungu hukuwahi kushikiliwa. Vinginevyo na wewe saizi ungekuwa una trend, tunakuchambulia hapa mashtaka yako yalivyo. Twende kwenye uhujumu uchumi. Haya ni makosa ambayo yanaweza kuathiri uchumi wa taifa. Chochote unachokifanya ambacho unajua kabisa kitaathiri uchumi wa taifa letu kwa makusudi litakuingiza kwenye hili kosa la jinai, ambako hii ni sambamba na kuikosesha serikali mapato au kusababishia serikali hasara kwa makusudi. Lakini pia kategori nyingine inayoingia hapa ni usalama wa huo uchumi wa taifa. Kama umewahi kuwatishia watu ya kwamba fedha zao haziko salama benki, unaweza ukajikuta unaingia kwenye hili kosa hapa. Hapa ni kuorodheshee sasa makosa ambayo unaweza ukayafanya ukifikiria ni ya kawaida, kumbe yanaweza yakakupeleka kwenye uhujumu uchumi. La kwanza ni kufanya ubadhirifu wa fedha nyingi za umma. Wewe jifanye tu umezoea kula rushwa. Siku utakayojikuta unasomea uhujumu uchumi ndo utajua hujui. Wewe sema tu ilikuwa 500,000 tu, ilikuwa milioni 5 tu. Ishu nyingine ni utakatishaji fedha. Yes. Kama wewe ni mgeni maeneo haya, uelewi utakatishaji fedha ni nini? Ni ile hali ya unakuwa una michongo hii miwili. Mchongo wako mmoja ni illegal, Na ndio unaokuzalishia hela nyingi. Yaani ni mchongo ambao jamhuri wakisikia wanakuweka ndani, ndugu yangu. Ehe, hiyo michongo yako. Najua unanielewa kama unayo. Alafu sasa una mchongo wako mwingine ambao jamii nzima ndo tunaujua, ndo mchongo wako wa kuzugia. I mean, kwa mfano, unaweza kukuta kijana nini jenzi mwenzetu ana miela yake hapo kibao ambayo labda anaipata kwa kuuza madawa ya kulevya, and then anachukua ile hela, akija Bongo, anaenda Kariakoo, ananunua stock ya nguo, anafungua duka Sinza, alafu anaanza kununua marenji, anaanza kununua maprado, huku akiwaambia wenzake kwamba ile hela yote anaipata kwenye nini? Kwenye biashara ya nguo. Kumbe kiuhalisia ana biashara yake nyingine inayomuingizia pesa nyingi ambazo ni chafu. Kwa hiyo anatengeneza biashara nyingine ndogo kwa ajili ya kutakatishia zile fedha. Yaani anatafuta sababu au njia ya kuziingiza zile fedha iligo kwenye mfumo wa fedha halali. Kwa hiyo anajua watu wanaofanya biashara wanaingiza pesa halali. Kwa hiyo yeye anachukua pesa yake chafu, anaiwekeza kwenye biashara, anaizungusha kwenye biashara. You know what I'm saying? Na kosa jingine ni kukwepa kodi kwa muda mrefu na kodi kubwa au forodha. Yes, unapokwepa kodi unaikosesha serikali mapato, kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye uhujumu uchumi. Udanganyifu na ugushi wa nyaraka ambazo zinaweza zikaathiri mapato ya serikali au uchumi wa taifa utakuingiza kwenye kosa hilo. Sambamba na kuuza madawa ya kulevya. Yes, kutakuingiza huko. Na kwa mada ya leo hii mifano nafikiri inakutosha. Sasa maana yake ni kwamba huyu lecturer UDOM amefanya moja ya vitendo hivi ambavyo tumeviorodhesha kwenye makosa ya ugaidi na uhujumu uchumi. Ehe, nafikiri mpaka hapo umenielewa. Yaani lazima kwenye hiyo chain ya vitu ambavyo tumeelekezana hapa kuna ambacho kakifanya au ambavyo amevifanya. Sasa huyu aliitwa tarehe 8 Julai kwa sababu mwanzoni polisi walisema wanamuita kwa sababu wameona kwamba alishiriki kuhamasisha maandamano ambayo yalitakiwa yafanyike tarehe 7 Julai. Yes, najua wewe kama sio mgeni kwenye ulimwengu wa siasa unafahamu kwamba kuna watu walipanga mapinduzi yao tena kama yale waliotufanyia 29 Oktoba wayafanye tarehe 7 Julai, na walikuwa wanasema kabisa wataua, watachoma moto shule, wataenda kuua watoto wanaosoma boarding ili wazazi nao washiriki kwenye maandamano yao, you know. So lecturer mwanzoni aliitwa polisi kwa sababu alikuwa na yeye ameshiriki kuhamasisha hivyo vitendo ambavyo vilitakiwa kufanyika tarehe 7 kwenye mipango yao, lakini ndo Mungu naye akapanga ya kwake, havikuwa. Sasa alipofika kule, polisi waliconfirm kwamba ni kweli wamemuita na wanamshikilia kwa uchunguzi. Then lecturer, baada ya uchunguzi, lecturer akafunguliwa mashtaka sasa ambayo ni ugaidi. Najua unakumbuka nilivyokuelezea kwenye ugaidi na una relate sasa maandamano yaliyokuwa yanapangwa, na kama lecturer ashiriki manake unaelewa hapo hiyo kesi ya ugaidi imempataje mpataje. Lakini mimi ambacho kilinistaajabisha kidogo ni namna ambavyo watu mtandaoni, especially Chadema na wanaharakati, wanadiscuss zaidi kwamba kwa nini abadilishiwe kesi, kwa nini abadilishiwe kesi. Hamna anayesema kwamba amesingiziwa. Hakuna ambaye anasema kwamba lecturer amesingiziwa, hakufanya vitendo vya kuhamasisha hayo maandamano ya tarehe 7 Julai, lakini wao complain yao kubwa ni kwa nini haswa kawekewa mashtaka ya ugaidi. Sasa mimi naomba nikuachie wewe Mtanzania, kwa kuwa wao wanakubali kwamba alikuwa anahamasisha maandamano ya tarehe 7 Julai, naomba nikuachie wewe Mtanzania mwenye akili zako timamu, niambie tarehe 7 Julai kulikuwa kuna maandamano? Uliona taarifa yoyote rasmi kutoka kwa chama chochote au taasisi yoyote ya kwamba wao wameandaa maandamano tarehe 7 Julai? Na tuliposti hapa, tulisema Chadema wamekataa kwamba hawahusiki na maandamano hayo. Kwa maana hiyo, yeyote anayepanga hivi vitu atatutajia siku atakayoshikwa alitumwa na nani. Sasa wao wanataka apewe shtaka la maandamano, na mimi nawauliza nyie, kulikuwa na taarifa ya maandamano kwenye nchi hii? Hiyo taarifa iko wapi? Maandamano haya yalitakiwa yafanyike na nani? Mbona hatuna habari hiyo? Nani alikuwa responsible na hayo maandamano? Lakini jambo jingine, kile ambacho wao kwenye vichwa vyao wanakiita maandamano Sisi sote tumekisikia kilichokuwa kinapangwa. Kilihusisha vitendo vya kigaidi au hakikuhusisha? Kwa hiyo kumbe watu wanapenda sana kusema jeshi la polisi hawana akili, lakini wakati ambao jeshi la polisi likianza kuwaonyesha akili yao inakuwa mbaya tena, eh? Kwa hiyo mnataka lipi? Mnataka askari wetu wawe na akili au asiwe na akili? Kwa sababu sisi raia tu tulisikia mipango ya maandamano ya tarehe 7 Julai ilikuwa ni ugaidi, kuchoma shule moto, kuchoma vyuo moto. And then tunakuja kuambiwa lecturer anashikiliwa kwa kushiriki kwenye hivyo vitu, na nyinyi mnakuja mnahoji tu kwa nini kabadilishiwa kesi. Hakuna hata mmoja wenu anayekanusha kuwa hakufanya. Kwa maana hiyo mna confirm alishiriki mipango ya kuchoma vyuo moto, eh? Hapo kwenye uhujumu uchumi sijajua, lakini kwa akili yangu I suspect atakuwa kakutwa na pesa nyingi sana ambazo anashindwa kuzielezea kazipata wapi. Si unakumbuka kuna hela zilinasa kule Malawi, eh? Sasa usikute uza kwake zilishakuja mapema, lakini ni mtazamo wangu binafsi. Kwa nini mwanazuoni anayefundisha watu wengine ambaye mnatarajia yeye ndo aelekeze watu wengine jinsi ya kuyaenenda mambo, yeye anakuwa mchochezi? Nilikuwa nataka kujua hilo. Yaani inakuwaje mpaka lecturer anakuwa mchochezi? And guess what? Niliposoma mimi nimefundishwa na lecturers ambao na wao huwa wanaikosoa sana serikali, lakini wakiwa darasani hawafundishi hivyo vitu. I'm telling you. Wanatufundisha jinsi ya kuwa wazalendo, wanatufundisha jinsi ya kufanya reasoning, wanatufundisha jinsi ya kuzijua hatari ambazo zinaweza kuathiri nchi yetu kutoka kwa wanasiasa wa ndani, wanasiasa wa nje, makundi ya pressure. That is what they teach us. Wanatufundisha sheria za kimataifa. Lakini sasa wakienda kuchambua siasa, namna wanavyoongea, sasa nyie shauri yenu, ingieni mkenge kisa lecturer ameongea hivi. Asilimia kubwa ya hao ma lecturer wana fight for promotion. Kwa hiyo wanatafuta attention kwa sababu mtu kashakuwa mwalimu, amefundisha, amejitoa kwa taifa lake, amezalisha watu bora, and then anaanza kuona wale aliowafundisha yeye wanapanda, wanatimiza ndoto kubwa ambazo pengine na yeye anaziota. Sasa anataka attention ya serikali, anaanza kuikosoa serikali. Sasa ole wako, mtoto wako au wewe mwenyewe ucheze kwenye hiyo ngoma kisa lecturer akaipiga.